Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Ni vigumu sana familia ya mzee mzima Diamond kumsahau kabisa Zari the Boss Lady, yani kumtoa katika akili zao, lakini pia kuacha kufanya vitu vingi kwa ajili ya Zari the Boss Lady. Tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady alifanikiwa kuwapatia Bi Sandra na Uncle Shamte wajukuu wawili, Tiffah pamoja na Nillan, lakini pia hiyo sio sababu ya kuwafanya wasimsahau Zari the Boss Lady. Tunafahamu kwamba kwa kitu ambacho Zari the Boss Lady amekifanya katika familia ya mzee mzima Diamond, amewekeza kitu ambacho kinaitwa amani na upendo, yani kwamba siku zote watamkumbuka kwa mazuri, lakini siku zote huwa wanatamani sana kuwa karibu naye, kitu ambacho kinaonyesha kabisa hasa kwa vitu vingi ambavyo familia hiyo inavifanya kwa sasa. Tunafahamu kwamba kwa sasa Zari the Boss Lady yuko kule Afrika Kusini akiwa na watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan. Huku Tanzania Bi Sandra pamoja na Uncle Shamte wamekuwa wakimkumbuka sana Zari the Boss Lady, hasa kwa vitu vingi sana ambavyo aliwahi kuwafanyia kipindi cha nyuma. Tunafahamu kwamba Zari akija Tanzania mara nyingi huwa anawabebea zawadi, lakini pia akija Tanzania huwa anamsaidia sana Bi Sandra katika kazi zake, kitu ambacho kinafanya Bi Sandra amini kwamba Zari ni wa kipekee kabisa, tofauti na wanawake wengine ambao Diamond aliwahi kuzaa nao. Sio kwamba wengine sio wa kipekee, hapana, lakini kwa Zari the Boss Lady huwa kuna upekee fulani hivi wa kiutofauti kabisa, tofauti na wanawake wengine ambao Diamond aliwahi kuzaa nao. Sasa nikukumbushe kabla hatujaendelea mbele, ili uwe mwanafamilia kabisa wa Zedee Media, kama bado hujafanya hivyo, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo hayo yameandikwa subscribe na kisha turn on notification baada ya kufanya hivyo, na hapo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari na stori kali kutoka hapa Zedee Media. Kama jinsi ambavyo nimekuambia kwamba Bi Sandra pamoja na Uncle Shamte mara nyingi wamekuwa wakimkumbuka sana Zari the Boss Lady kwa vitu vingi sana ambavyo aliwahi kuwafanyia kipindi cha nyuma. Na mara nyingi mtu kimfanyia mema huwa lazima atakukumbuka sana, na mara nyingi anatamani sana uwe karibu naye muda wote, kwa sababu unamfanyia vingi vyema ambavyo yeye anajivunia, lakini pia vinampa furaha katika maisha yake na vitu kama hizo. Sasa kitu ambacho kimetokea siku ya leo, familia ya mzee mzima Diamond imemkumbuka sana Zari the Boss Lady, na pia wamekumbuka sana kwamba akiwa akija Tanzania huwa anawafurahisha, wanakuwa pamoja, wanazunguka sehemu tofauti tofauti na vitu kama hizo. Ni issue ambayo siku ya leo familia ya mzee mzima Diamond imemkumbuka kabisa Zari the Boss Lady, hasa kwa vitu vingi sana ambavyo waliwahi kufanyiwa kipindi cha nyuma. Sasa Uncle Shamte ni moja kati ya watu ambao wako katika familia ya mzee mzima Diamond, ni mume wa Bi Sandra, yani ni baba wa Diamond kwa sasa, ni baba wa kambo kama jinsi ambavyo tunafahamu, lakini wanasema kwamba mme ambaye ni wa mama yako basi huyo ndo baba yako, yani haijalishi kwamba yeye hajakuzaa, hapana, lakini huyo ndo baba yako ambaye mama yako anaye kwa sasa hivi. Kwa hivyo Uncle Shamte ni baba wa nguli huyo wa Bongo Flava Mr Diamond. Sasa Uncle Shamte siku ya leo aliweza kufurahisha kwanza mashabiki wengi ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakimsupport sana Zari the Boss Lady katika harakati zake mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya, na pia amefurahi kuona kwamba familia ya mzee mzima Diamond imemkumbuka sana Zari the Boss Lady hata tu kwa kuposti picha zake kwenye IG. Sasa Uncle Shamte aliposti picha kadhaa kwenye IG yake. Picha hizo ni picha ambazo zinaonyesha kwamba kulikuwa na birthday ilikuwa ni ya Nillan na Hisi huko Afrika Kusini, ambapo walikuwepo Zari the Boss Lady, alikuwepo Diamond, walikuwa wakina Romy Jones. Ni watu wengi sana ambao walikuwepo pale, wakina Rayvanny na watu wengi ambao walihudhuria katika party hiyo na vitu kama hizo. Sasa Uncle Shamte siku ya leo ameweza kumkumbuka Zari the Boss Lady kwa kuweza kupost hizo picha zikionyesha wakiwa na furaha. Ilikuwa ni party nzuri sana, party ambayo kila mmoja kiukweli alifurahia sana kuona kwamba Bi Sandra na Uncle Shamte walikuwa kwa pamoja katika ile party na vitu kama hizo. Sasa kitu ambacho kilitokea baada ya Shamte kuweza kupost hizo picha katika peji yake ya Instagram pale kwenye Insta story kimeonyesha kabisa kwamba amemkumbuka Zari the Boss Lady, na sio yeye tu, hata Bi Sandra, kifupi familia nzima ya mzee mzima Diamond wamemkumbuka sana Zari the Boss Lady, japokuwa kwa mwaka huu wa 2021 Zari amekuja Tanzania kama sio chini ya mara mbili. Amekuja Tanzania na amekaa karibia wiki moja hivi katika nyumba mzee mzima Diamond. Ni kitu ambacho kilionekana. Kwa hivyo Hiki ambacho kinaonekana kwamba familia ya mzee mzima Diamond imemisi sana sana Zari the Boss Lady. Imeonekana kwamba wamemisi vitu vingi sana kutoka kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu ni mwanamke ambaye mara nyingi alikuwa anapa furaha akiwa karibu nao na vitu kama hizo. Kwa hivyo kitu kikubwa ambacho mashabiki walio wengi wamekifurahia ni kuona kwamba familia hii ya mzee mzima Diamond inamkumbuka Zari the Boss Lady kwa mazuri, kwa sababu ni mwanamke ambaye anajielewa, lakini pia mwanamke ambaye mara nyingi amekuwa akiwafurahisha sana tena sana, na ni maombi ya watu wengi sana kuona kwamba Zari the Boss Lady anaolewa na mzee mzima Diamond. Kwa hivyo kama maombi haya yatatimia, basi ni maombi ambayo mashabiki wengi watamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho atakifanya kwa kuwakutanisha watu hawa waoane kama jinsi ambavyo wengi wamekuwa wakitamani iwe hivyo. Bwana, katika hilo una maoni gani mpenzi mtazamaji wa Zedee Media? Basi nikupe nafasi wewe ya kutoa maoni yako, lakini pia kama bado hujajiunga na sisi kwa kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo hayo yameandikwa subscribe na kisha turn on notification, ikimaanisha kwamba gusa alama ya kengele ambayo itajitokeza, na hapo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari na stori kali kutoka hapa Zedee Media. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi na asante sana kwa kuichagua Zedee Media.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.